الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله وسلم على إمام المرسلين نبينا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumwombea ziada ya rahma na amani Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kabla ya kuanza kuendeleza pale sehemu ambayo tumeishia katika mlango wa tayammum, fawaid ambazo amezileta al-Imamu Nawawi katika sharhi yake ya Sahih Muslim, ana swali la msingi hapa limeulizwa ambalo linaweza likawa ni faida kwa waulizaji na kwa umma wa Kiislamu kwa ujumla, sababu ni mambo ambayo yanaambatana na jamii kwa ujumla wake. Naam, rudia swali sasa,
Na katika sahani zetu huwa wanapangiwa kazi hasa katika sekta ya afya. Sasa makatazo jambo halali kwa hawa wake zetu kufanya kazi za usiku.
kwa maana shifti za usiku. Muulizaji anauliza kuhusiana na wanawake ambao ni wafanyakazi wakati huo huo ni wake za watu, na hasa katika kipengele cha kuwa wanapangiwa nyakati za usiku kwenda kazini, na nyakati zile za usiku, kwanza kabisa kwa mtazamo wa sheria, lakini pili katika haki za mume pamoja na watoto. Sasa bismillah, alhamdulillah, kadhia ya mwanamke kufanya kazi, hilo ndio jambo la msingi la kwanza kabla jingine la pili. Mwanamke kufanya kazi za ajira za kujituma mwenyewe, lakini kuwa kwake anatoka nyumbani, anaacha mume wake, anaacha watoto wake, anakwenda kwenye kazi. Angalia katika maelezo aliyatoa al-Imamu al-Fauzani hafidhahullah katika kitabu chake Tambihatu ala Ahkami Takhtasu bil Mu'minat, amezungumzia masail ya mwanamke kufanya kazi nje ya nyumba yake. Miongoni mwa vigezo ambavyo amevitaja kwa kujuzu mwanamke kufanya hivyo, kwanza kabisa iwepo kuna haja katika jamii ya kumuhitajia huyo mwanamke kwa majukumu fulani ambayo majukumu hayo pasina kupatikana mwanamke huyo, hayo majukumu hayataenda sawa sawa. Sharti la kwanza, awepo mwanamke yule anahitajika na jamii, uhitajiwa ambao pasipokuwa yeye huyo mwanamke au mwanamke mwingine mfano wake yeye, hilo jambo ambalo jamii linamuhitajia yeye au mwanamke mwenzake mfano wake yeye litavurugika, litaharibika. Hiki ni kigezo cha kwanza. Maanake hapa sasa yakuwa ni ithrari, hii ni dharura. Kuwa kwake huyu mwanamke hakwenda yeye kusimamia jambo hilo, basi hilo jambo huenda likalazimika kusimamiwa na wanaume, jambo ambalo litakuwa sio sawa kwa jambo la kina mama kusimamiwa na nani? Na mwanamme. Kwa sharti la kwanza ni kwamba jamii iwe inamuhitajia mno huyo mwanamke kiasi ambacho asipotoka mwanamke huyu kwenda kusimamia jambo lile, patapatikana maharibifu kwenye jambo lile. Na mfano wake Kama pale ambapo anahitajika huduma ambazo zinaambatana na kina mama, ambapo haifai kwa asiyekuwa mwanamke kwenda kusimamia khadamati hizo, kiasi ambacho mwanamke huyu asipokwenda, maana yake ni kwamba pana vitu vingi vitakwenda sivyo ndivyo. Kwa hili ni sharti la kwanza ambalo limemlazimu mwanamke huyu kutoka, kwa sababu pasina kutoka yeye kuna uwezekano wa kupatikana uharibifu katika hilo jambo kinyume na uwepo wake mwanamke huyo. Sharti la pili, wakati anatoka nyumbani kwenda katika kazi hiyo tuliyoitaja kwa vigezo hivyo ambavyo tumevitaja, asisababishe madhara nyumbani kwake kwa kule kutoka kwake, madhara ambayo yanafanana na ile dharura alienda kuiokoa kule, au yakawa madhara haya ambayo yanasababisha kwa kutoka nyumbani yakawa ni makubwa zaidi kuliko haya. Miongoni mwayo, anatoka nyumbani anakwenda kutengeneza jambo la watu, wakati huku nyumbani mambo yake ya msingi yanahitaji atengeneze mtu mwingine, tena mtu mwenyewe mwingine ni mwanamke kama yeye. Katika hali kama hii hakuna sababu za yeye kutoka. Narudia tena kipengele hiki. Huyu mwanamke wakati kapewa ruksa hiyo ya kutoka kutokana na dharura hiyo ambayo tumeeleza, ahakikishe kwamba huku nyumbani kwake pasitokee haja nyingine, mfano kama ile ambayo imemlazimu yatoke, pakahitajika mtu mwingine kusimamia majukumu yake nyumbani, na mbaya zaidi awe msimamizi huyo ni nani? Mwanamke. Ni tatizo hili kwa sababu kwenye nyumba huku kuna haja za mume, chakula, kufua na mengineyo. Kwa hiyo ametoka kwenda kunusuru jambo nje ya nyumba, pakahitajika mtu mwingine anayekuja kunusuru mambo mengine ndani ya nyumba yake. Sasa hapa hakuna sababu ya kutoka. Simeeleweka vizuri? Sharti la pili. Sharti la tatu, pamoja na kwamba imelazimika kutoka kwa sababu hizo, isitokee kutoka kwake kukao kunaenda kuleta fasadi akbaru mimma farra minhu. Yaani yeye anatoka kwenda kunusuru mama mjamzito ambaye anahitaji uzazi, anahitaji kuzaa, na yeye ni msimamizi wa mambo ya uzazi. Ikatokea kutoka kwake kule anakwenda kubakwa kwa mfano, kwa sababu mazingira ambayo anakwenda ni mazingira hatarishi, sawa? Au ikawa ametumia fursa ya kuwa karuhusiwa kutoka kwa ajili ya dharura hiyo, akawa yeye ni mchafu wa tabia, akatumia fursa ya kutoka kwake akaenda kufanya na mengineyo ambayo anaenda kuyafanya katika mambo ya uchafu. Katika hali kama hiyo haitakiwi kutoka. Kwa hiyo anapotoka iwe kuna amani ya nafsi yake na mazingira yake kwa lile ambalo anakwenda kulisimamia. Ikitokea kwamba anapotoka na yeye anakwenda kufungua mlango wa shari mwingine, au utokaji wake ukaenda kufungua milango ya shari mengine kwa kule kutoka kwake, wakati kama huo itakuwa ni haramu kwake kutoka. Assalamatu la yuhadiduha shay, usalama haufanani na kitu chochote. Ama sehemu husika ambayo ameuliza muulizaji kuhusiana na zamu za usiku za kina mama, ukifuatilia matukio mbalimbali na masimulizi mbalimbali kuhusiana na wakina mama wanaokwenda katika maeneo ya kazi nyakati za usiku, haya yanakutosha kukutolea hukumu kwamba haifai kutoka nyumbani wakati wa usiku. Lakini kama sio hivyo, huyu mwanamke anapokuwa eneo la kazi usiku anakuwa chini ya usimamizi wa nani? Naam, bosi wa ofisi. Tunajua shifti za usiku zinakuwa hazina wafanyakazi wengi, wale wafanyakazi wa dharura tu kwa ajili ya emergency yote itakayotokea katika eneo lile la kazi wakati wa usiku. Mnaonaje katika shifti hii ya usiku pawepo na mwanamume mmoja mwanamke mmoja, au hata wanaume wawili wanawake wawili? Usalama upo hapo? Sasa matukio mengi yanayotajwa kuhusiana na maafa yanayozalikana kwa wakina mama wanawake kwenda zao katika maeneo ya kazi kwenye shifti za usiku, hilo peke yake linatosha kutoa hukumu ya Uislamu kwamba jambo hili ni haramu. Walwaqi'u khairu shahid, uhalisia ni shahidi bora kabisa kwenye hili ambalo tunalizungumza.
Sawa? Kwa hiyo wakina mama ambao wanakwenda katika zamu za usiku wakaacha majumba yao kwa kusema kwamba eti wao ni waajiriwa, hapa wanaweza wakatibua kabisa hata hii sura ya ajira yao. Inawezekana mtu akawa na samaha kutokana na vikwazo fulani na shinikizo fulani, akasema bora kuepusha shari huyu mwanamke aende. Lakini kwa haya ambayo yanatokea kwenye hizi zamu za usiku za wakina mama, naweza kapelekea mtu akapiga marufuku kabisa mwanamke asiende kazini, bali Uislamu wenyewe unaweza ukahukumu kwa hali kama hizi, huyu mwanamke hana ruksa ya kwenda kazini nyakati za usiku kwa kukosa usimamizi. Je, yupo mwanamme, yupo mume ambaye yupo tayari kwenda kumsimamia mke wake katika kazi za usiku? Lakini je, ipo ofisi ambayo itaruhusu mume wa mtu aende akamsimamie mke wake wakati wa usiku? Kwamba tuna night shift, mfanyakazi fulani wa kike basi aruhusiwe na mume wake naye aje amwangalie usiku mzima mpaka asubuhi aondoke naye. Ipo ofisi inaruhusu hivyo? Sasa kuwaacha hawa kina mama katika maeneo ambayo yanakwenda kuwa na mwanamume mmoja, hata jalia wanaume wawili, ofisi nzima pana wanaume wawili tu, ambapo pana uhuru, huyu anaweza akaingia chumba hiki, huyu anaweza akaingia chumba hiki, afu mwanamke upo peke yake, au jalia wanawake wawili, usalama uko wapi hapo? Sasa kutokana na hali kama hii, hiyo kazi katika vigezo hivi tulivyovitaja ni haramu. Na kama mtu atataka kuwa anapata posho eti kwa kigezo cha kwamba tuna shida ya pesa, kipato hiki ni cha haramu. Na kama ni wazazi ambao wanashinikiza kwa sababu wanasaidiwa na huyo binti yao katika maisha, wajua wanasaidiwa kwa njia za haramu. Na ni nani yupo tayari binti yake akaziniwe, mke wake akaziniwe, au kwa uchache tu akachezewe kwa sababu analipwa milioni 1.5 kwa mwisho wa mwezi? Nani yupo tayari kwenye hilo? Yaani utakapolazimisha hilo, maana yake unakubali kwamba kumtoa muhanga binti yako, kumtoa muhanga mke wako kwa thamani ya shilingi milioni 1.5 mwisho wa mwezi. Na hiyo pesa kule unapewa kiwango hicho inafika? Sitoelewana? Kwa kutokana na hali kama hii, wamche Allah wale ambao wana ofisi miongoni mwa Waislamu, wana ofisi ambazo zinafanya kazi mpaka usiku, wamche Allah kuwapanga mabinti katika nyakati hizi za usiku. Maafa yanayotokea maeneo ya kazi kwenye nyakati za usiku hizi zinapokuwa wafanyakazi wa kike, haya maafa watayabeba wao madhambi yake, na watabeba madhambi ya kila kinachozalikana kutokana na jambo hili la kufanya kazi katika nyakati za usiku. Na mwisho ni wahusie wanawake wanapokubali kuwa katika ndoa, maana yake wamekubali kuwa katika taa ya mume. Anapotokea mwanamke kuwa katika ndoa alafu akalazimisha kumtii baba yake, mama yake, familia yake kwenye mazingira kama haya, nipo na kesi mikononi mwangu mbichi kabisa. Mke wa mtu kaenda zake likizo kwao, apigiwa simu mume mtu huku aambiwa kwamba mke wako tushamripoti kazini, ameshaajiliwa kazini. Kwa hiyo chagua moja ya mambo mawili, umwache aendelee na kazi au utoe talaka. Sasa huu si ubabe huu? Alafu unafanya ubabe kwenye haki ya mtu. Ulikubali kuniozesha binti yako na mimi nakubali kumuoa binti yako, kuniwekea masharti kwamba binti lazima afanye kazi. Hakukuwa na masharti hayo. Simeleka eh? Leo kuonekana kwamba ndoa hii inaingizwa na masharti kama hayo, hili sio sawa. Kwa hiyo katumika ubabe, wazazi wanatumia mamlaka waliokuwa nayo eti kwa sababu ni binti yao, alafu wanamkomvisi binti pia, naye anafikia wakati anaambia mume wake kwamba hebu tuangalie moja mawili, unaweza tuendelee kuishi hivi nilivyo, au huwezi nipe talaka yangu. Ayyuma mra'atin talabat min zawjiha talaqan min ghairi ma ba'sa bihi faharamun 'alayha raihatul janna, mwanamke yoyote atakayetaka talaka kwa mume wake pasina ubaya wowote aliofanyiwa, mwanamke huyo ni haramu kupata harufu ya pepo. Kwenye kadhia kama hii, kwa sura kama tuliyoeleza, huyu mwanamke ana sababu gani za msingi za kudai talaka? Alafu mume anakuja kulalamika kwa viongozi wa dini kwamba mke wangu bado nampenda, lakini sipo tayari khiana hii niliyofanyiwa na mzazi na ndugu jamaa na marafiki kwenda kumshinikiza, Kumshawishi huyu mwanamke mpaka aende kwenye ajira eti kwa sababu ana taaluma kwamba lazima uajiliwe, wenzako na taaluma kama wapo na ajira zao na wanapiga hela vizuri. Hiyo hela mpaka wapi? Unanunua nini hiyo pesa? Jannatul Firdausi al-A'la. Unakwenda kununua nini? Ridha Allah tabaraka wa taala. Hiyo pesa utakayopata unanunua nini chenye thamani ya kwa kwako wewe? Ni mtiifu kwa Mola wako, mtiifu kwa mume wako. Kwa hiyo haya mambo yamezoeleka na tabia hizi zimejengeka. Habari ya kusema nimekusomesha, mimi sikubali kwamba ukae bure bure, usimuozeshe kama una mtazamo huo. Kama una mtazamo huo usimuozeshe, kwa sababu unapomuozesha unatoa mamlaka kutoka kwako, mamlaka ya binti yako anakwenda kwa nani? Kwa mume. Alafu kuingilia hapa katikati na kufanya khiana kama hii inayoieleza eti kwamba binti amerudi kwenye mapumziko nyumbani, alafu mnamwambia mume kwamba mke wako tayari ameshakwenda kwenye ajira, ashakwenda kuajiliwa tayari, tumeshasaini dokumenti za ajira. Mke wa mtu mnamfanyia hivi? Na mume anakuja nalalamika kwamba shehebu, liangalieni hili. Hii sio haki. Hii ni dhulma na hii ni batil.
Salamu alaikum.
Labda itokee kwamba wewe mzazi uliweka sharti tokea unamuozesha wewe binti kwa bwana, nakupa ubinti, lakini sharti lazima afanye kazi. Na wewe mume uliooa ukakubaliana na sharti hilo, manake ni wajibu utekeleze. Pamoja na kwamba anaweza akasema msemaji kwamba sharti hili limewekwa kwenye mambo ya haram, na ikitokea kwamba ajira hiyo kweli ina dhahira ya muharramat, hilo sharti sio sharti sahihi, kwa sababu sharti lolote ambalo linakwenda kinyume na kitabu cha Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hilo sharti ni batil. Kwa hiyo haifai kwa mweka sharti kuweka sharti kama hilo, lakini haifai kwa mwekewa sharti kutekeleza sharti hili ambalo ndani yake lina kuvunja mipaka ya Allah azza wa jalla na kuvunja mipaka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuvunja mipaka ya dini ya Uislamu. Sasa maafa haya yamekuwa mengi sana, mpaka nafikia wakati mtawalaumu wale ambao wameamua kushikamana na dini kusema ni haramu mwanamke kufanya kazi, kwa sababu haya yanayotokea yanakwenda kinyume na dini. Mimi nimejaribu kutoa nasaha kwamba vijana wawe watulivu baada ya kupata maelezo kwamba hao wanawake walikuwa ni watu wa istiqama kabla kutokea matukio haya kushawishiwa na wazazi wao. Wawe watulivu, wajaribu na wao kuwakonvince hawa wake zao. Wameshawishiwa nini mpaka kubali kuvunja msimamo wa dini kwenda kwenye ajira? Kwa itumike nafasi pia kuwashawishi pia dini yao warudi katika mstari. Ama kuwa na jaziba haraka haraka kusema bwana mi basi natoa talaka. Kuna wakati hizi talaka zinakuwa ni kuwazidi kuwapoteza hawa mabinti, kwa sababu inawezekana msimamo wake mzuri, au inawezekana pia hajui, inawezekana nguvu ya familia imekuwa na uzito zaidi kwake kuliko. Kwa hiyo haya mambo yanatakiwa kufanya murawada, nasaha. Ikifikia wakati mtu kanasihiwa lakini bado kang'ania mtazamo wa familia na kusema kwamba mimi babangu ndo kila kitu kwangu, basi na aende. Allah tabaraka wa taala ni mkarimu, anaweza akaleta faraja nyingine. Na mtu wa mfano kama huu ukilazimisha eti kwa sababu unampenda, ujue kwamba unapenda shari, na akishakujua kwamba ni mdhaifu kwenye hali kama atakutenda kwa mambo mengi mno baada ya hivi. Kisha kuona wewe ni mtu laini laini, sawa. Kwa hiyo hatua ya kwanza ikitokea hali kama hii, msifanye haraka kutoa talaka. Hawa kama ambavyo wameshawishiwa uovu, washawishiwe tena wema, hasa ukizingatia kwamba walikuwa ni watu wema kabla ya matukio haya, na wenyewe walikuwa na misimamo yao mizuri ya kidini, lakini walipokwenda kukutana na familia hizi zao mbovu ambazo hazina akhlaki ya kidini, wakajikuta nao wameporomoka kwa sababu ya uzito wa familia. Kwa hiyo murawada ufanyike, na saa ifanyike, taujihati mbalimbali zitolewe, na mwisho ikionekana kwamba mtu kang'ang'ania mtazamo wake huo, basi baada ya hapo itakuwa ni halali kumhukumu, na kama ni hiyo talaka anayotaka kwenye hali kama hiyo, basi na apewe hiyo talaka. Nasallallahu tabaraka wa taala an yulhimana rushdana wa an yarzuqana sawab alhujja fi dunya wal akhirah. Isinipita kukumbusha jambo jingine la msingi kwenye munasaba huu. Lengo la kuoa mke ni nini? Wale ambao bado hawajaoa wasije kaenda kukutana na changamoto kama hii. Lengo la kuoa, mtu kuoa, anaoa mke ili kiwe nini? Naam.
Hapa akae naye apate na utulivu, wapate kizazi chema, wasaidiane kulea watoto, maisha yaendelee, sio? Inapotokea unadhamiria kabisa kuoa mke ambaye unajua wazi malengo haya ya dini hatapatikana, kwa nini unalazimisha kuoa? Amini wahusieni huu mtazamo huu wa usasa, japokuwa mie muhanga nipo katika hawa mtazamo wa usasa kwamba usioe mke ambaye hata elimu ya wenyewe wanasema hata diploma tu asiwe nayo, yaani kwa uchache basi awe hata japo ana kijidiploma chake. Inafaa nini diploma katika maisha ya ndoa? Kwa hiyo kushinikiza mambo kama haya ni kulazimisha kupata matatizo ambayo tunasema. Asili ya mke ni kumuoa mke, msikilizane ndani ya nyumba, mkae pamoja, lenu liwe moja, azae watoto, awalinde, achunge watoto, na usipinge maneno yangu. Nakwambia mwanamke ameletwa duniani kuzaa watoto na kulea. Usio ukasema kwamba hapana, huo ni mfumo. Hakuna, chukua maneno ya msingi. Ndio maana akapasuliwa njia kwa ajili ya kutumika kwenye njia hiyo ili apatikane mtoto na mtoto atokee hapo. Hayo ndiyo maumbile yake aliyoumbiwa. Haya mengine ambayo mna nini, haya ni kufata taklidul ama kutoka kwa makafiri ambao wao wamelazimisha lazima mwanamke atoke ili wampate kiwepesi. Wao wamekereka sana alipokuwa mwanamke kafungiwa ndani kwa mujibu wa sheria ya Uislamu, hawampati mwanamke huyu, wanamtaka kwa uchafu, hawampati. Wakashinikiza kwa hoja mbalimbali, sijui mwanamke awe bega kwa bega na mwanamme katika maeneo ya kazi. Matokeo yake sasa mwanamke alipotoka nyumbani amekuwa ni muhanga, wao wamempata kiwepesi, wanamfanya wanapotaka. Na ushetani ulioingia kwenye jamii sasa hivi, eti bosi mwanamme, sekretari wake nani? Ni mnajua undani na ukaribu wa baina ya bosi na sekretari. Huenda ukawa unakaribia undani huu na ukaribu huu, karibu wa mke na mume. Sekretari ndo msiri wa bosi na ndio mtumwa wa kwanza wa bosi, alafu anakuwa ni mke wa mtu. Hapa na ndoa kweli hapa? Alafu wewe unafurahia tu kwa mimi nataka mwanamke mwanataaluma. Hiyo taaluma inasaidia nini kwenye maisha ya ndoa? Mangapi ambao tumeanukuu malalamiko ya waume ambao wake zao wanafanya kazi, vile vipato vyao havisaidii chochote kwenye maisha ya ndoa. Ni wabakhili wabakhili. Haya malalamiko yanafika 80% ya wake ambao wanafanya kazi, mpaka 90% ya wake ambao wanafanya kazi. Afadhali uwe na mke wako anapika maandazi, anatoa hapo dukani kwa mangi nauzwa, hawa kidogo wanakuwa na utu na huruma. Lakini wanawake wa mishahara hawa, mtu mmoja nimemsoma nalalamika, anasema nimemnunulia gari, namjazia mafuta kwenye gari, anacheza vikoba vyake, ametokea akachukua pesa yake ya vikoba milioni 20, na shida ya milioni 5, kakataa kata kata kunipa. Na haya ni mfano watu wengi. Haya maneno atakayesikia atasema shehe, unasema kweli. Mfano watu wengi ambao wake zao wafanya kazi, pesa zao ni ngumu mno, hazitoki, na zikitoka au masharti yake ni masharti ambayo ya kukukwaza. Sasa wewe unalazimisha kwamba nioe mke mwanataaluma, umemuoa, faida yake ni nini? Wengi wanakusudia kwamba tusaidiane kwenye maisha. Hao watu sio msaada kwenye maisha. Wafanyakazi wengi wenye vipato sio msaada kwenye maisha, ila waliorehemewa na Allah, wa qalilum mahum. Waume wengi wanalalamika wake zao ambao wana vipato hawatoi pesa. Si tuelewana vizuri? Kwa hiyo kama itakuwa dhamira yako ni kwamba tusaidiane kwenye maisha, waqi unakataana na dhahira hiyo, sio msaada hawa watu. Na sijui pesa zao zinatumika na nani, ni wagumu kweli kweli. Kwa kama lengo litakuwa ndo hilo, hiyo itakuwa ni kujidanganya kwa mchana na mapema, sababu kweli ni kwamba hawatoi pesa zao. Sasa kama itakuwa ni lengo, wewe unaona tu fahari ile kuonekana kwamba mke wako anatoka asubuhi anaenda kazini, wewe utakuwa na matatizo. Na wakati huyu mke anatoka kazini, wewe huku nyumbani anakuhudumia nani? Angalia, ametoka mke kwenda kazini, analazimika mke aje afanye kazi za nyumbani. Hapo pana nini? Ametoka mke kwenda kazini, kalazimika aje mwanamke mwingine afanye kazi za nyumbani. Jana mme nzima na ndevu zako umekaa, dada njoo ninaoshe mikono bwana, nataka kula. Hapo baada hapo kuna sehemu moja nimesoma, mtu mmoja alalamika Kuona kwamba mke wake kampa dada wa kazi nguo za ndani kufua, mke kampa dada wa kazi. Huyu bwana anaenda kumlalamikia mke wake, imefika mpaka unampa. Mke anamjibu anaambia, kwani una tatizo gani? Mbona unaona anafua vizuri tu? Jawabu la mke anamwambia mume wake, kwani kuna tatizo gani? Mimi mbona namuona anafua vizuri tu, tena zinatakata kweli ya dada akifua. Hii baada hapo kinachoendelea ni nini? Sasa nataka niwaambieni, kuweni wa kweli ndani ya nafsi zenu. Ni maafa mangapi ambayo yanatokea baina ya waume na madada wa kazi kwa sababu ya kutokuwepo wake nyumbani? Maafa mangapi? Mimi naweza nikakupa challenge. Hesabu wanawake 50 ambao wanafanya kazi, waume zao wameshatembea na madada wa kazi. Kama utahesabu wanawake 100, unaweza kukuta wanawake 10 tu wamesalimika. Yaani wanaume 10 tu tena huenda ikawa idadi hiyo ni kubwa. Kwa wanaume hao ambao kila mwanamke anayemuona mbele yake anamtaka. Sisi tuelewana vizuri. Kwa hiyo mtakuja kuona hani madhara juu ya madhara. Kama wewe lengo lako hata kuoa ukae na mke, mke wadhifa wake wa kimaumbile ni kumhudumia mume. Na nisiache kusema leo, japokuwa nimesema baadhi ya maeneo mengine, lakini ni neno la msingi sana. Mwanamke awe mbora kama alivyokuwa Fatima, ambaye ni mwanamke wa kwanza bora duniani. Katika wale wanawake bora wanne, namba 1 wao ni Fatima binti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Namba 2 mama yake Khadija. Namba 3 ima Asia au Mariam, mmoja wao, na namba 4 wake. Hivi hao wanawake bora hawa kwa ubora ambao umethibitishwa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, wakienda peponi wanapewa nini? Thamani yao ya peponi, wanachopewa peponi kwa jitihada kubwa waliozifanya na uchamungu mwingi waliofanya hapa duniani, wao malipo yao peponi nini? Si tuna swali, tunafanya, tunafunga, tunafanya khairati mbalimbali, tunaambiwa kanat lahum jannatul firdausi nuzula, tunaambiwa wa hurun ain, watapata wanawake hurun aini, tunaambiwa inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara. Haya yote wameandaliwa wanaume wa peponi, wanawake wa peponi wameandaliwa nini? Ukilijua hili huko, lazimisha hili hapa. Ukilikosa hili hapa, unakwenda kulikosa hili huko. Awe vyovyote atakavyokuwa mwanamke mbora katika nafasi ya juu kabisa kwenye ubora, peponi naenda kuwa mke wa watu wa peponi. Lijue hili huko ili ulitengeneze vizuri hapa. Ukikosea hapa kuwa mke bora hapa, unakwenda kuwa sio mke bora peponi. Mwanamke manzila yoyote atakayekuwa nayo bora akhera, nafasi yake bora kabisa kwa kwake ni mke katika wake wa peponi. Allah anasema inna ansha'nahunna insha'a, tunakwenda kuwafanya wawe wapya. Faj'alnahunna abkara, tunaenda kuwatia bikra zao zinarudi tena, urban ataraba, na vichuchu vyao vimesimama, li ashabil yamin. Hawa ni wameandaliwa kwa ajili ya watu wa peponi. Usipolijua hili huko, utashindwa kulitengeneza vizuri hapa. Ukilikosea hili hapa kwamba wewe umeumbwa kwa ajili ya kumtumikia mwanamme, hata uweje, unakwenda kulikosa hili peponi. Mapema kwa upesa 2 asubuhi. Watu wanaingia peponi kwa furaha zao wakiwa ni wake bora wa wanaume wa peponi. Wewe unaenda kung'ang'aa macho tu, unasema kwamba wewe hukutaka kuwa mke bora hapa duniani. Kwa hiyo wanawake, hangaikeni mtakavyohangaika, kuweni mtakavyokuwa. Ukitaka kuwa mwanamke wa peponi, peponi unaenda kuwa mke wa mtu wa peponi. Na hiyo ndio manzilatun alia wa darajatun rafia. Mwanamke mwenye kupewa heshima hiyo peponi, kwenda kuwa katika wake wa watu wa peponi, ndio heshima yake kubwa mno, fadhila zake bora kabisa. Na yeye peponi atajihesabu kwamba kapata manzila bora kabisa kuwepo katika mke bora miongoni wake wa peponi. Hana kingine. Sasa unahangaikia nini mwanamke hapa duniani? Tulizana wewe uwe mke bora hapa duniani, uende ukawe mke bora peponi. Hapo ukilazimisha kwamba wewe ni kama mwanamume unataka kupambana, siwe nani na nani, mwisho wake utaikosa hii pepo ya dunia. Hiyo ni sababu ya kwenda kuikosa pepo yapi? Ya akhera. Nikuulizeni swali, mwanamke mjeuri, msusuavu, ambaye si mke mwema kwenye maisha ya ndoa hapa duniani, anakwenda kupata pepo? Abadan, abadan, hapati pepo. Na miongoni mwa pepo za mwanamke hapa duniani, miongoni mwa sababu za kupata pepo katika matendo ya duniani, Idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'laha. Kigezo cha tatu hicho katika vigezo vinne ambavyo vinamsababishia mwanamke kuwa mtu wa peponi katika matendo ya duniani. Haya manne, moja, atakapotii amri ya, atakapofanya amri ya Mola wake, na namba mbili atakapofanya amri ya Mola wake, namba tatu atakapofanya amri ya binadamu wenzake ambayo ni nani? Mume wake. Lau kuntu amiran lirajulin an yasjuda lirajulin, ningekuwa mimi ni mwenye kuamrisha mtu amsujudie mtu, la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake. Hivi ndivyo ambavyo Allah ameumba. Na jambo jingine la mwisho nimalizie, kwani mwanamke aliumbwa kama ni mustakila au alitoka kwenye ubavu wa mwanamume? Nataka ajitegemee mwanamke, awe na rai yake na maisha yake na maamuzi yake. Kwani aliumbwa peke yake? Mwanamke hakuumbwa yeye kama yeye, mwanamke ameumbwa akitokea ubavuni kwa mwanamume. Fa innahunna khuliqna min dal'in, Mtume anatuambia kwamba wao wameumbwa kwa ubavu. Wa inna a'waja dhal'i a'laha, hakika ubavu uliopinda zaidi ni ule wa juu. Anathibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanamke ametoka kwenye ubavu. Kwa hiyo bado mwanamke amewekwa na mwanamme, kagandamizwa na mwanamme, amewekewa mwanamme, hana pa kukimbilia. Unataka kufanya ususu wako hapa duniani, kama utaleta ujeuri kwa mume wako, ujue utakuwa mnyenyekevu kwa mwanamme mwingine. Ndivyo hivyo maisha yalivyo. Muone mwanamke ambaye ajifanya mtesi kweli kweli, mkorofi kweli kweli, mwanamke huyu huyu kwa mwanamme mwingine laini, rahimu, mpole, tena mnyenyekevu. Kwa hiyo na maana wewe una ushetani wewe. Iweje kwa huyu unakuwa mnyenyekevu, wewe kwa huyu unakuwa msusuavu, na huyu ndio mume wako wa ndoa, na huyu ni mchepuko wako. Inaonekana wewe una ushetani, ndio maana unakuwa hivyo. Sasa hii ni taujihi na hii ni nasaha kwa wale ambao Allah amewajalia uongofu, uzindushi huu utawafaa. Lakini kwa wale ambao ni wasusuavu, hata waambiwe msafu wote uchukue utoe moyoni mwao, haisaidii. Kila nikitaka nisimamishe, lakini kuna kitu nakikumbuka tena. Mwanamke huyu anatoka nyumbani kwenda kazini, anatumia wasila gani? Wao unasema kwamba kule kazini kuna amani na utulivu, salama kabisa, watu wote ni Waislamu wenye kuchunga mipaka yao. Anapotoka nyumbani kwenda kazini anatumia usafiri gani? Daladala. Anakwenda na daladala la nusu saa, ndani ya daladala kwenye mchanganyiko usiokuwa na mfano wake. Wakati wa asubuhi kutoka nyumbani gari zinajaa fulu mpaka pomoni, na nyingine za gombania Mbagala Kariakoo, si unatoka Tabata Kariakoo, ni gari za kugombania. We mwanamke unakwenda kwa kugombania na kusongamana na wanaume, ukifika ukirudi tena mwaka mzima upo na kazi kama hii. Heshima ya ndoa iko wapi boss? Ile hifa yako na stara yako na salama yako iko wapi kwenye mazingira kama haya? Haya yote yanatokea ili kiwe nini? Bora ungesema unaenda darasani, unasema bwana naenda kuchukua kala Allah kala Rasul, hakuna wasila mwingine isipokuwa kwenda darasani, sio? Afadhali ingekuwa unasema nakwenda kuchukua maneno ya Allah. Haya unaenda kuyafuata huko nini? Kwa hiyo amekuwa ni muhanga mwanamke mpaka anakutana kwenye daladala madunga dunga yale, anafanya mambo ya ajabu juu yake, yupo tu kila siku, nenda rudi, nenda rudi, mpaka wengine wameanza kutongozwa na makonda wa daladala kwa sababu njia moja kila siku. Na huyu konda wa daladala anapokuwa kwenye njia hii mwaka mzima hakujui wewe, kila siku anakuchukua. Mwisho ajenga mazoea, alafu anasema wewe sasa hivi ushakuwa mteja wetu maarufu, wewe utasafiri bure, unakwenda bure, unarudi bure. Kwanza ashamzoea, ashakubali chata hiyo. Analainisha taratibu taratibu taratibu, anaenda kuwa ni mke wa watu badala kuwa ni mke wa. Nasallallahu husnal khatima. Subhanakallahumma bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.